Mafunzo haya na baada ya kufanya kazi za field, wahusika wataweza kuendelea kutengeneza vipindi na kufanya kazi za kuweza kutangaza vitu mbalimbali vilivyopo. Watapita humu kuangalia ujuzi mbalimbali. Moja ya eneo ambalo tumeainisha ni namna kina mama wanavyotengeneza karanga pale kuziandaa. Tunaamini tukitangaza vya kutosha, yamkini siku za usoni tutapata wawekezaji kuja Katavi kujaribu kuwekeza na wananchi wa hapa au vijana wa hapa. Kwa hiyo ni kwa kifupi au kwa usuli ndivyo hivyo, na tunatumaini kwamba kazi hii ikifanyika kwa ubora ni dhahiri kwamba tutarudi tena. Na sisi kama TAMCODE tunaamini kwamba Dar es Salaam sio Tanzania. Tunapenda zaidi tufanye kazi mahali ambapo wengine hawafiki, mahali ambapo ni mbali, hata mtu akipanda basi akifika apewe pole kwamba amechoka. Kwa hiyo ndio maana tumekuja Katavi na Rukwa na tutaendelea kuja tena na tena, inshallah Mungu akitubariki kutuwezesha kwa rasilimali fedha. Kwa hiyo lengo ni kufika maeneo ya pembezoni, lengo ni kuibua vitu ambavyo kwingine havipo, lakini vitu ambavyo vitachagiza maendeleo ya mwanamke na kijana mmoja mmoja katika mkoa huu na mkoa wa Rukwa. Lakini kwa muktadha huu tunaongelea mkoa huu wa Katavi. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutufungulia mafunzo yetu haya. Karibu sana.
Nina furaha kuwa mbele yenu leo kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mpanda katika warsha hii muhimu ya mafunzo kwa waandishi wa habari na wadau mbalimbali ambao mmekusanyika hapa, yakitolewa na shirika hili la TAMCODE. Tunaanza kwa kuwapongeza TAMCODE, mkurugenzi na wafanyakazi wote wa TAMCODE kwa kuandaa mafunzo haya, lakini sio tu kuandaa, hata kufikiria Katavi kuwa moja ya mkoa ambao utapata hii elimu. Na kama ambavyo mkurugenzi ametangulia kusema kwamba ukiangalia Katavi, sisi ni watu ambao tuko mbali kidogo, ni watu ambao wanatukumbuka, ni watu wa kuwapongeza sana. Na hii fursa ni fursa azimu sana kwetu wanahabari kupata mafunzo haya na kuyatumia vilivyo kwenda kuendeleza jamii zetu, hasa katika kurithisha tamaduni hizi au vitu hivi vya asili katika jamii ambazo tunaenda kuzihudumia. Sisi kama wanahabari, kazi yetu kubwa ni kutangaza vile ambavyo vinafanyika katika mkoa wetu ili kuwavutia watu wengine walio nje ya mkoa waweze kuja Katavi kwa ajili ya kuwekeza. Lakini watakapokuja kuwekeza hapa Katavi, itawasaidia wanakatavi, hasa grupu ambalo TAMCODE wamelilenga la vijana na wanawake. Sote tunajua kwamba tukiwekeza kwa vijana tunajihakikishia kesho yetu, na tukiwekeza kwa wanawake tunajihakikishia jamii kubwa zaidi kufikiwa, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda kutoa elimu. Hata tukichukua mfano, mkurugenzi mwenyewe wa shirika hili la TAMCODE ni mwanamke. Ndio maana amelifikiria hili kundi kama kundi muhimu sana la kufikisha ujumbe. Sisi wanahabari tulioko hapa Katavi na wilaya ya Mpanda kwa ujumla, tunalo jukumu, na jukumu hili kama tutalifanya kikamilifu baada ya kupata mafunzo haya, na nimependa mafunzo haya ni kwamba yanafanyika theoretically na practical, kwamba mnaanza hapa darasani mnajifunza, kisha mtaenda nje field kupata uzoefu kabisa kutoka kwenye mazingira ya kufanyia kazi yatakayowawezesha nyinyi kufanya kazi. Kadiri mtakavyokuwa mkitangaza mambo ambayo yanapatikana hapa Katavi, tutapata faida nyingi sana. Napenda kuwakaribisha sana wageni, karibuni sana Mpanda. Mpanda ni salama kwa wageni, tunawapenda sana wageni na hasa mnapotuletea fursa kama hizi. Na nitoe wito kwenu, kabla hamjaondoka muweze kufika Katavi National Park. Tunayo mbuga yetu pale, japo hali ya hewa saa hizi tumeshatoka kwenye hiyo season, lakini mnaweza mkafika. Tunawakaribisha sana. Karibuni ofisi ya mkuu wa wilaya, karibuni ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini karibuni mtembelee na kununua vitu ambavyo vinapatikana mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ninaitwa Karoli Steven. Mimi ni afisa maendeleo ya michezo, utamaduni na vijana. Huu mkoa una misi watu wawili kwenye sekta ya vijana na utamaduni. Kwa hiyo nafasi ya utamaduni na kaimu, nafasi ya michezo, nafasi ya vijana pia na kaimu.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wageni wetu kutoka taasisi ya TAMCODE kama sikosei, lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ushirikiano ambao mnaofanya, lakini zaidi sana nipongeze Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hiyo wizara ndio iliyonipigia simu kuhusu ujio wenu. Nafikiri mnafahamu Bwana Tito. Yeah. Niwapongeze sana, lakini pia niwakaribishe rasmi kwa sababu hafla hii imeshafunguliwa na Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, lakini pia na yeye nimshukuru kwa namna ya pekee sana, na tulidelegate haya majukumu kwa mkuu wa wilaya, lakini na timu yake kwa ujumla, nikiwa nawasiliana na afisa utamaduni, kwa sababu viongozi wetu wako busy sana sasa hivi, hata wako kusini. Tukasema nyinyi muendelee na majukumu ambayo yamewaleta katika eneo.